Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika kipindi cha kumwelezea barobaro, na tumeeleza namna gani kwamba barobaro alivyokuwa akipewa nafasi yake inayostahiki katika Uislamu. Ndugu zangu mabarobaro, tuelewe, tutambue, tuwe na hakika kwamba kila mmoja katika sisi mabarobaro twaweza kuwa ni baina ya mabarobaro hawa malayini almalayin alladhina yastamti'una bilhayat, malayini ambao kwamba wastarehe na maisha tofauti tofauti. Waweza kuwa wala vyakula kile unachotamani, wavaa mavazi kile unayotamani, wanywa vinywaji kile unavyopenda, wakaa nyumba utakayo, hoteli upendayo, kila sehemu ambayo kwamba wewe wapenda kuingia waweza ukaingia, wapanda gari kila aina ya gari ya fahari, yale magari ya fahari, manake hata mimi majina yake siyajui. Mwenyezi Mungu alionayo atawabariki, Mwenyezi Mungu ajalie walionayo awabarikie, na sisi tusonao Mwenyezi Mungu atupe na sisi tuyatumie kwa kheri insha Allah Taala. Uyue jua hakika lao wewe ukawa wavaa upendacho, wala utakacho, wanywa ukitamanicho, wapanda katika vipando gari ulipendalo wewe, na pengine ukilipanda leo hurudi tena kulipanda, wewe utahesabiwa ni mmoja katika hawa, mmoja katika mabarobaro walioko ulimwenguni. Lakini nisikize kwa makini, haswa wewe ndugu yangu barobaro, utakapofikiria wewe kuhuisha majida ummatik, ujue kwamba umma wako kutangulia, umma wako kuinuka, umma wako kutambulikana ni wewe namna gani utaishi maisha yatakiwavyo. Hebu niwaulize nyinyi mabarobaro wa zama hizi au zama zitakaokuja, nani anayeweza kunitajia tajiri wa miaka ya thamaninat au miaka ya tisinat Wengi katika mabarobaro pengine twasikia kuna Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayh, Imamuna Shafi'i rahmatullahi alayh, Imamuna Malik rahmatullahi alayh, Imamuna Abu Hanifa, Imam Nawawi, Imam Suyuti. Maimamu hawa wanavyoni. Hebu naomba niwaulize, barobaro gani katika umri wakati wa Imam Shafi ndo alikuwa tajiri? Barobaro gani wakati wa Imam Malik ndo alikuwa tajiri? Barobaro gani wakati wa Imam Abu Hanifa ndo alikuwa tajiri? Barobaro gani wakati wewe ule mwanachuoni unayemjua alotangulia, je, wamjua barobaro tajiri wakati wake? Alikuwa hakuna? Alikuwa hawaishi kwa utajiri? Ni kitu gani kilomfanya huyu abakie, huyu asitajwe? Huyu hana pesa miskini, huyu anazo pesa, kwa nini asitajwe? Kwa nini asikumbukwe? Kwa nini asieleweke? Lakini kila mmoja katika sisi amjua Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Umar bin al-Khattabi, Salahuddin al-Ayyubi, ambaye kwamba aliweza kuinua huu umma kwa sera yake, kwa mwendo wake, kwa kujitolea kwake, na tarehe ikaweza kubakisha majina yao. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, mimi na wewe, ima tuwe ni mmoja katika hawa mamilioni ya watu wanaoishi hula, wakivaa, wakivua, wakipanda magari haya na haya, wakinywa watakacho, wakiingia hoteli waitakayo, wakikaa mitaa waipendayo. Tukiondoka tumeondoka. Wa imma tuishi maisha yatakiwao ili tupate uwe batalan min ahadi al-abtal, steering katika mastering waliotambulikana na Uislamu. Ima kwa elimu, umemtumikia nani kwa elimu yako? Umemtumikia nani kwa tabia yako? Umemtumikia nani biinjazatika? Una activities gani ulizofanya za kuwatumikia wenzako, za kuwasaidia wenzako? La takun ka'ammati nnas, haitakiwi useme ah, wacha na mimi niwe kama watu tu, kwani nikiwa na mimi hakuna nitajao, kuna nini? Wangapi hawatajwi? Wangapi hawajulikani? Wangapi hawasaidiki? Wangapi hawaeleweki? Wangapi hawatambuliki? Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha atuambia namna hii ni annasu thalathatun, watu ni aina tatu. Alimun rabbani, kuna mwanachuoni rabbani wa kimungu, yani yeye kazi yake ni kukulekeza wewe kwa Mola wako. Wa mutaallimun ala sabili najatin, na anayejifundisha kutaka kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu, ataka kuokoka na hasira ya Mwenyezi Mungu. Wa hamajun ru'a atba' kullu naikin, kuna na hamaji, kazi yao wafuata kila mbiu, siuita mbiu, kila ukelele, kila sauti ikivuma hivi na yeye uko hivi na yeye uko warahum, apijao makelele na yeye uko pamoja na wao. Kumetoka chama hichi na yeye tayari, kumetoka jambo lile na yeye tayari, kumetoka mambo kadhaa na yeye tayari. Haangalii waita katika jambo gani. Je, tuliambiwa wallahu yad'u ila dari salam, tuliambiwa istajibu lillahi walirasuli idha da'akum lima yuhyikum. Hata Mwenyezi Mungu na mtume tumeambiwa lima yuhyikum, kwa mama ambao kwamba yatawapa uhai wa milele. Utahuisha jina lenu, utahuisha cheo chenu, utahuisha majidi yenu, utahuisha sharafu yenu, utahuisha izi yenu. Sio tufuate tu. Kwa nini mtu awe namna hii? Hufuata kila anayepiga ukele, hufuata kila anapiga kelele, hufuata kila anayemuita. Asema lam yastadhi'u binuri ilmi, sababu Hawakupata mwanga, hawakuongoka kwa mwangaza wa elimu itakiwao. Wana ule usasa, tufanyeje bwana? Ndio life ilivyo, ndio lifestyle. Ha? Alokuambia wewe uishi na lifestyle tu hata kama imridhishi Mwenyezi Mungu ni nani? Tutafanya vipi bwana? Ndio wakati bwana, ndio siku hizi bwana, ndio mambo yalivyo. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo ukikosa mwangaza wa elimu ukaweza kukuonesha wewe watakiwa uende vipi, watakiwa uishi vipi, ndipo pale utafuata kila anaosema. Usishangae leo ukamsikia mtu, mwatushangaza mashekhe, hatujui tumfuate nani. Kwa nini usijue kumfuata nani? Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia hii akili haiwezi kutongoka, haiwezi kuongokewa patakiwapo haswa? La. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatupa kaida mzuri sana, akatwambia sikiliza utakaokuambiwa, lakini istafti qalbak wa in aftauka wa aftauka, na wewe ulize moyo wako. Walan yaljau ila ruknin wathiqin, hawakutegemea nguzo ambayo kwamba ni ya kuaminika. Angalia wewe wamtegemea nani, ana maelezo gani, avutia katika mambo gani, aelekeza watu katika nini. Ihdhar ya Kumail, amwambia tahadhari, antakuna minhum, usiwe katika wao. Kwa hiyo waweza wewe ukawa kwenye khat aridh katika mujtama, mamilioni ya watu, lakini la yuqimuna lahum yawma alqiyamati wazna, hawana thamani yoyote. Bal lahum sagharun inda Allah, hana amrullahi alaihim fahanu ala Allah. Ilipokuwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu hayana thamani kwa wao, walikosa thamani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kawaida anayethamini na kuyatukuza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na yeye yuwathaminiwa na yuwatukuzwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Asothamini na asoyatukuza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na yeye hatothaminiwa wala hatukuzwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna mabarobaro wakipita mbele za watu, watu wote watazama wao na kuwataja wao, lakini suala, wana kima gani kwa Mola wao? Wana utukufu gani kwa Mola wao? Wana nafasi gani kwa Mola wao? Mwenye akili ni ule haangalii mimi kwa jamii nina position gani, atazama mimi kwa Mola wangu nina position gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Khalas, amanu yudkhiluhum, lakini walladhina kafaru yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulu al-an'am. Yoyote asomwamini Mwenyezi Mungu taistarehea, tailia kama wanavyokula wanyama, atastarehe kama wanavyostarehe wanyama. Wanyama ustarehe wakazaa, wewe henda mbio pengine kutafuta wanawake, wanyama pia huwapata. Tena hata hasemi urongo, tena hata hendi saluni, tena hata hatafuti gari zuri, tena hata hatafuti simu nzuri, hatafuti kofia nzuri, hatafuti kando nzuri, hatafuti trouser nzuri, hatafuti t-shirt nzuri. Ha? Chakula hula kama ulavyo wewe. Lakini ubaya wetu na wanyama ni hunu, wanaru mathwal lahum, mashukio. Subhanallah, mnyama hashukii motoni. Kwa nini? Hukutaka kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu, hukutaka kushikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ndio tatizo. Sasa wewe iwe ukipita mbele za watu, watu wakutaja, watu wakusifu, lakini wewe annaru mathwal lak. Hali gani kweli wewe? Kweli utahesabiwa una akili? Mwenyezi Mungu akatuelezea katika sura nyingine, Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan. Nabii Allah Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ile Maka aijalie ni baladan amina, si tu warzuq ahlahu min athamarati, na watu wanaoishi Maka waruzuku katika matunda. Lakini alimuomba watu fulani, watu fulani aliwaomba, man amana minhu, mumin we mruzuku. Mwenyezi Mungu akanena la wa man kafar, nitamruzuku hata alonikanusha. Subhanallah. Katika maqam, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikifika masala ya kuruzuku haangalii una imani au huna. Mungu riziki humpa anayemwamini na asomwamini, si alama ya kuwa ni kupendwa kupewa riziki. Nabii Allah Ibrahimu hapa aomba, ya Rabbi, kila man amana minhum, peke yake aloamini ndio mpe, billahi wal yawmil akhir. Mungu akamwambia waman qala waman kafar. Mwenyezi Mungu akamwambia hata alokufuru mimi nitamruzuku, lakini baada yake fa umatti'uhu qalila, ni starehe tu nitampa katiti. Mwisho thumma altaruhu ila adhabin nar, hai tamlazimisha, lazima tahitajia ingie motoni. Wa bi'sa almasir, wallahi bi'sa almasir. Lao mtu akakwambia bwana, maona ingia hapa, hapa ndani kuna matufaha, kuna maapple, kuna mananasi, kuna sijui mafruti kadhaa kadhaa, kuna mapeaches, kuna hivi, kuna mhalagao, kuna hili na hili, kila ina fruti ziko hapo, ingia bwana ule, lakini hutotoka kwa huku. Ehe, ukisha kuingia hapa, ukitaka wewe kwenda zako shika njia hii, lakini ukitaka kuna fruti hapa ingia, ukimaliza utakwenda jela. Ha? Wewe unaazimu? Wataka ni hayo, hutaki shika ndio ende zako. Wataka fruti, ingia ule, kisha ukimaliza upande wa pili wewe ni jela kabisa. Ha? Basi. Wewe unaazimu, wewe hunipendi. Ndivyo wengi walivyo duniani. Mungu anena fa umatti'uhu qalilan, kisha thumma altaruhu ila adhabi nar wa bi'sa almasir. Subhanallah. Leo tukiangalia twaona kwa macho yetu kwamba kila kitu kimefunguliwa li ahli dunia, watakacho ukipata, wapendacho, watamanicho, kila kitu mabdhul, kila kitu chepesi, kila kitu ndani yake kina test. Lakini albutula qalila, kuwa strong, uweze kufuata manhajullah, mambo yatakao Mwenyezi Mungu ni wachache. Wengi leo utawaona wastarehe kwa starehe tofauti tofauti, wafanya mambo yatakao tofauti tofauti, lakini ni wachache wanaosema Mungu hapendi hili, Mungu hataki hili, ni wachache. Wakati wewe barobaro unapoelewa kwamba kuwa na tabia nzuri ni jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu, kusema ukweli ni jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu, kutosengenya ni jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu, kutosema urongo ni jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu, kutozini ni jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu, kutotukana ni jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu, kutokuwa na kibri ni jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ukakubali kuwa uyawate kila ambalo kwamba halimridhishi na ulishike kila ambalo lamridhisha, tutakwambia wewe umekubali kutoingia katika starehe ambayo kwamba baada yake itakukost. Ni kama mfano mtu akwambie, bwana daktari akwambie, ndugu yangu, wewe sukari yako ni mbaya, wewe presha yako ni mbaya, wewe kolesterol yako ni mbaya. Ehe, sasa kula tu, Ukila ikipanda utakufa. Utamuonaje huyu? Utamuonaje daktari kama huyu? Sema hasidi huyu, hanipendi. Lakini daktari aje akwambie, bwana, tahadhari kula chumvi, tahadhari kutumia vitu vya sukari, tahadhari. Yani akuweke katika inaya murakaza kwa ajili ili kutunga afya yako. Tutarajia ukijikontroli katika sukari, ukijikontroli katika chumvi, ukijikontroli katika mafuta, basi afya yako itakuwa nzuri na utaweza kuishi maisha mazuri. Hii ndiyo mfano tunamwambia ule barobaro, tahadhari na zinaa, tahadhari na urongo, tahadhari kupokonya, tahadhari kuiba mali ya watu, tahadhari kunyang'anya, tahadhari kuitumia afya yako katika mahala pabaya ili upate pepo ya Mola wako. Huyu barobaro ni lazima atengezwe kuanzia mwanzo. Na kadiman qalu man lam takun lahu bidayatun muhriqa lam takun lahu nihayatun mushriqa, asokuwa na mwanzo wenye mchomo, yani strong, sio kujifuatia atakapo, kuangalia hapa pafaa ni pafuate, hapa hapafai ni paache. Lam takun lahu nihayatun mushriqa, hawezi kuwa ile ending yake itakuwa ni yenye kung'ara. Kuwa sasa kila ibada ifanyao yuaifanya kwa raha, kwa sababu alianzia tabu, alipata tabu, lakini sasa ameshatoka kwenye barabara ya maram, uko kwenye lami, yuasafiri raha mustarehe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, awaongoze mabarobaro wetu maongozo yaliyokuwa mema, awakuze makuzi yaliyokuwa mema, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.